Hii ni mahubiri kutoka Eternal Life Ministry Africa. Hamjamboni nyote, hamjamboni nyote. Siku hii ya leo ni tuko katika episode 7 ya Eternal Life Ministry Africa. Episode 7 ya Eternal Life Ministry Africa. Hii ni season 1. Hii ni season 1 ya Amri zake YEHOVAH, episode 7, na tunaendelea. Sasa siku hii ya leo tunaenda kupitia zile amri zilizosalia zake YEHOVAH. Zile amri zilizosalia yake YEHOVAH. Kuna zile amri mbili ambazo hatujamaliza. Moja ni kuhusu chakula, ya pili ni kuhusu uhusiano wa kingono. Moja ni kuhusu chakula, ya pili ni kuhusu uhusiano wa kingono. Sasa bila kupoteza wakati, nitaanza kwa kusoma mstari wa Biblia kutoka katika kitabu cha Isaya, kutoka katika kitabu cha Isaya, Isaya mlango wa 66, mlango wa 66 mstari wa 17 ambao unasema, Isaya mlango wa 66 mstari wa 17 ambao unasema, wale wanaojitakasa katika mashamba wakikula nyama ya nguruwe na nyama ya nguruwe na machukizo mengine kama hayo, na pia panya watauawa pamoja, asema Bwana, asema YEHOVAH. Wale wanaojitakasa katika mashamba wakikula nyama ya nguruwe na machukizo kama hayo, na pia panya watauawa pamoja, asema YEHOVAH. Sasa hapa tunaelezwa ya kwamba jinsi tulivyopitia katika zile amri zingine, tulipitia kwamba nguruwe si mnyama ambaye anastahili kuliwa. Na leo hivi tunaenda kupitia wanyama wengine kama vile panya ambao tumeamrishwa naye YEHOVAH ya kwamba hatustahili kuwakula. Na tukiendelea, kuna wanyama wengine. Sasa yule Musa alipoamrishwa na Mungu kuandika hizi sheria, hizi amri, aliamrishwa kwamba kuna chakula ambazo binadamu anastahili akule na kuna zile ambazo hastahili akule. Sasa utakavyoona siku hii ya leo katika episodi hii, utaona ya kwamba YEHOVAH hajanena lolote kuhusu mimea. Hajanena lolote kuhusu mimea. Anazingatia sana wanyama. Anazingatia sana wanyama kwa sababu alipoumba mwanadamu na binadamu ama Adamu, alimwamrisha kwamba awe anakula mimea. Kama vile tulivyosema katika zile episodes zilizosalia, tunaona ya kwamba YEHOVAH alimwamrisha Adamu awe ama mwanadamu awe anakula kama vile mimea, matunda na kama vile mbegu ya mimea. Hayo ndio mwanadamu aliamrishwa. Lakini sasa tunavyoendelea kusoma tunaona ya kwamba alimwamrisha pia mwanadamu kwamba kuna wanyama wengine ambao wanastahili wakule na wengine ambao hastahili awe anawakula. Kwa mfano, sisi sote tunaelewa ya kwamba mwanadamu anaruhusiwa kula kuku, mwanadamu anaruhusiwa kula ng'ombe, anaruhusiwa kula samaki, anaruhusiwa kula mbuzi, anaruhusiwa kula nini? Kondoo na wale bata wengine, wale ndege wengine. Lakini pia kuna ndege ambao YEHOVAH amekataza ya kwamba tusikuwe tunakula. Sasa ukienda katika kitabu cha Mambo ya Walawi, ukienda katika kitabu cha Mambo ya Walawi tunapata maelezo zaidi. Sasa kuhusu wanyama leo tutapata maelezo kutoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi ama Leviticus mlango wa 11. Sasa utasoma tu, kama unataka kudhihirisha, utaenda usome kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 11 yote. Huo mlango wote ama huo ukurasa wa mambo ya Walawi, ukurasa wa 11 au mlango wa 11 yote. Tutaanza ya kwamba tunaelezwa ya kwamba tusikule ngamia ama camel. Ya pili tunaambiwa kwamba hatupaswi kukula sungura. Hatupaswi kukula sungura. Kwa Kiingereza pia anaitwa hare. Hatupaswi kukula sungura, kwa Kiingereza anaitwa hare. Pia tunaelezwa ya kwamba hatufai kula samaki. Kama vile kuna samaki ambao tunatakana tukule. Kwa mfano sisi tunajua kuna dagaa na pia kuna tilapia na wengine, lakini tunaelezwa katika Biblia katika huu ukurasa ya kwamba tunatakana tuwe tunakula wale samaki ambao wako na nini? Wako na gamba na pezi. Tunafaa tukule samaki ambao wako na gamba na wale ambao wako na pezi, na tusiwakule wale ambao hawana hizo. Kwa Kiingereza gamba na pezi ni scales na fins. Scales na fins. Hatustahili kula wale samaki ambao hawana scales na wale ambao hawana fins. Tumekatazwa kwa maana haya ni machukizo kwake Mungu. Pia tunaelezwa kwamba tusikule ndege wengine. Kwa mfano tusikule tai, tusikule tumbusi. Tai anaitwa eagle kwa Kiingereza. Tusikule pia tumbusi ambaye anaitwa vulture. Pia tunaelezwa kwamba tusimkule kunguru. Kunguru anaitwa raven. Pia tunaambiwa tusimkule bundi. Katika huu ukurasa wa Biblia tusimkule mbundi, kwa Kiingereza anaitwa owl. Pia tunaambiwa tusikule mwewe, mwewe anaitwa hawk. Tunaambiwa pia tusikule batamaji. Batamaji anaitwa swan. Swan, batamaji. Pia Mungu anatuambia tusikule hii batamaji. Pia tunaambiwa kwamba tusikule mwari. Mwari ni pelican. Unaweza kuyaona haya picha kwenye video hii ambayo anakueleza ni wagani ambao tunazungumzia, au ndio ndege ambao tunazungumzia. Tumesema mwari au pelican. Pia tuna kiluilui. Kiluilui kwa Kiingereza anaitwa lapwing. Pia tuna yule ambaye anaitwa popo ama bat. Tunakatazwa tusikule hawa. Kuna mwingine anaitwa ossifrage, ossifrage kwa Kiingereza. Mwingine anaitwa mbuyu, kwa Kiingereza anaitwa osprey. Pia huyu mbuyu na osprey tunakatazwa ya kwamba tusimkule. Pia tunaambiwa tusimkule, kwa Kiingereza huyu anaitwa kite, na mwingine anaitwa cackle, mwingine anaitwa gier eagle, mwingine anaitwa stork na mwingine anaitwa heron. Kuna wadudu ambao tunastahili kuwakula. Kwa hawa wadudu ambao tunastahili kuwakula ni kama vile locust. Locust anaruhusiwa kuliwa, grasshopper anaruhusiwa kuliwa. Pia kuna bald locust. Tumeambiwa katika Biblia tunaruhusiwa kumla yeye. Pia tuna yule ambaye anaitwa beetle na grasshopper. Pia tuna yule anaitwa beetle na grasshopper. Hawa tunaruhusiwa kula. Kuna locust, kuna bald locust, kuna beetle na grasshopper. Hawa ndio tunaruhusiwa kula. Ukiona katika kitabu cha mambo ya Walawi ama Leviticus ukurasa wa 11. Na tunaambiwa kwamba kwa wale wadudu wengine ambao hatujawataja hapa, ambao wako na miguu minne ambao wanapeperuka, wadudu wengine ambao wako na miguu minne ambao wanapeperuka, tunaeleza kwamba hatustahili kuwala hawa wadudu. Wale wadudu ambao wako na miguu minne na ambao wanapeperuka, wengine ambao hatujawataja, hawaruhusiwi kuliwa kulingana na huu kurasa wa Biblia. Tumekatazwa ya kwamba tusiwale hawa wadudu. Tukienda katika wanyama wengine, pia tuna wale ambao wanaitwa beasts. Beasts. Wale ambao wako na makucha na ambao ni wanyama ambao wako na meno makali, tumekatazwa ya kwamba tusiwakule. Tumekatazwa ya kwamba tusiwakule hawa beasts ambao wako na miguu minne. Tumekatazwa tusiwakule hawa beasts. Tunamaanisha ya kwamba wale ambao wako na meno makali ama paws, wale beasts wenye wako na paws, tumekatazwa ya kwamba tusiwakule. Tukiendelea, kuna wanyama wengine pia ambao tumekatazwa. Kuna wanyama wengine ambao pia tumekatazwa, kama vile weasel. Unaweza kutizama hizi picha kwenye video. Tumekatazwa pia tusiwakule weasel.
Panya ambao pia tulisema katika ule mstari wa kwanza wa Isaya, panya ama kwa Kiingereza anaitwa mouse, tumekatazwa pia tusimkule huyu. Pia tuna yule ambaye anaitwa tortoise ama kobe, tortoise. Kuna mwingine anaitwa ferret, tumekatazwa. Chameleon pia tumekatazwa tusiwale. Lizard tumekatazwa. Snail pia tumekatazwa, ama konokono, na mole pia tumekatazwa. Sasa ninataja haya kwa sababu unaweza kuwa unatazama filamu mbalimbali kwenye simu yako, ama unaweza kuwa unatazama kwenye Netflix, unaweza kuwa umeweka kwenye YouTube filamu mbalimbali, unaona kama vile kuna vipindi ambavyo vimekuja, unaona watu wanakula mnyama yeyote kwenye msitu. Tunakatazwa naye Yehova tusiwakule wanyama wowote. Tukiendelea pia tunaweza kwamba ikiwa kuna mnyama yeyote ambaye anaenda kwa tumbo, ikiwa kuna mnyama yeyote ambaye anaenda kwa tumbo, kwa mfano nyoka, hatutakikani tuwakule hawa wanyama. Wanyama wowote ambao wanaenda kwa tumbo kama vile nyoka tumekatazwa. Sasa ukiona filamu za kule Uchina inatakana ujue ya kwamba tumekatazwa. Ukiona wale Wachina wanakula, tujue ya kwamba tumekatazwa, kulingana na kama vile wale ambao wanamuogopa Yehova, wale ambao wanafuata amri zake Yehova, tumekatazwa kabisa tusiweze kujihusisha na wanyama hao. Sasa hawa ndio wanyama ambao tumekatazwa tusiwe tunawakula. Hawa ndio wanyama ambao tumekatazwa tusiwe tunawakula. Sasa inatakana tuwe na tahadhari kabisa na tuwe tunafanya haya ili tuweze kukua imara katika neno lake Yehova. Sasa tumesema hivi leo tutapitia tu sehemu mbili ya amri zake. Tumesema tunaenda kupitia chakula na pia tunaenda kupitia kuhusu ngono jinsi tulivyoeleza. Na kuhusu ngono tunaenda kupitia, tulishapitia katika zile episode zingine ya kwamba inatakana tusijihusishe katika ngono nje ya ndoa. Pia tukaweza kutaja tusijihusishe katika ngono na mwanamke ambaye ama wakati ambapo mke anavuja damu ama wakati ambapo au katika periods. Na pia tukaweza kutaja kuhusu uasherati. Lakini kuna mengi zaidi. Na jinsi tunavyosema amri hizi jinsi imeelezwa katika kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 11 na mlango wa 18, tunaelezwa kwamba Yehova alimweleza Musa ya kwamba wale ambao walifukuzwa katika ile ardhi ama ile nchi ambayo Wanaisraeli walipewa walikuwa wanatenda dhambi hizi. Hizi ndio dhambi ambazo zilisababisha wale ambao walikuwa wanaishi katika ile nchi ambayo Wanaisraeli walipewa warithi, walikuwa wanatenda dhambi hizi, walikuwa wanakula hao wanyama na walikuwa pia wanatenda dhambi hizi za kingono ambayo tunaenda kutaja hivi punde. Tunaona ya kwamba kuna wanadamu wengine ambao walikuwa tu kama sisi, kama mimi na wewe, walikuwa wanaishi tu jinsi mimi na wewe tulikuwa tunaishi, na dhambi hizi zilisababisha kifo yao, kifo yao. Dhambi hizi zilisababisha kifo yao, kifo kimwili na ambayo itasababisha kifo yao kiroho siku ya mwisho, siku ya mwisho. Sasa tunaambiwa kwamba tuweze kuzingatia ili tuweze kuwa imara, tuweze kuzingatia ili tuweze kuwa imara katika neno lake Yehova, ili tuweze kuwa imara katika neno lake Yehova. Sasa tunaenda katika kitabu cha Mambo ya Walawi ambayo pia inaitwa Leviticus, mlango wa 18. Tunaenda sasa kupata maelezo kuhusu ngono. Ni jinsi gani ambavyo tunastahili kujihusisha katika ngono? Tuliambiwa kwamba tusijihusishe katika ngono isiyo katika ndoa. Sasa kama hujaolewa na mtu, usijihusishe katika ngono na yeye. Na tunaenda kupata maelezo zaidi kuhusu hii. Tunaelezwa katika kitabu hiki ya kwamba usifungue uchi wa baba au mama yako. Usifungue uchi wa baba au mama yako. Sasa hapa tunapata maelezo zaidi, usifungue uchi wa baba au mama yako. Pia tunaelezwa kwamba usifungue uchi wa bibi ya baba yako, huo ni uchi wa baba yako. Usifungue uchi wa bibi wa baba yako, huo ni uchi wa baba yako. Pia tunaelezwa kwamba usifungue uchi wa dada yako, ambayo ni mzaliwa wa baba yako hapo nyumbani au mbali. Usifungue uchi wa dada yako Ambaye ni mzaliwa wa baba yako, ikiwa alizaliwa mbali ama hapo nyumbani, usifungue uchi wa dada yako. Pia tunaelezwa kwamba usifungue uchi wa msichana au mvulana wako. Usifungue uchi wa msichana au mvulana wako au uchi wa msichana wa msichana wako. Usifungue uchi wa msichana wa mvulana wako. Sasa kama wewe uko na kijana mvulana ambao umemzaa, tunaambiwa kwamba usifungue uchi wa msichana wa huyo kijana, wa huyo mvulana wako, usifungue uchi wake, na pia usifungue uchi wa msichana wa msichana wako. Huo ni uchi wako. Sasa tunakatazwa pia tusitende hii. Tunaambiwa kwamba pia usifungue uchi wa dada ya baba yako. Usifungue uchi wa dada ya baba yako, na kwa maana yeye ni jamii ya baba yako. Sasa hapa ndio tunaweza kupata maelezo zaidi ya kwamba pale ambapo unaenda kujihusisha katika ndoa, inatakana uwe unafanya utafiti zaidi, unajua unajihusisha na nani, kwa maana jinsi nilivyoeleza katika zile video zingine, unaweza kuwa unajihusisha na yule ambaye ni dada yako na hauna habari. Inatakana ukuwa unaenda kwa kina huyo mwanandoa mwenzako, kama ni bibi yako, kama ni bwana yako, unaenda kwao, yeye pia anakuja kwenu, mnaulizana. Mnaulizana, ijulikane ni vipi, ijulikane ni vipi, ijulikane kuliendaje, huyu ametoka upande gani, na waweze kupata maelezo zaidi. Sasa pia tunapata maelezo zaidi kwamba tunaambiwa kwamba usifungue uchi wa dada ya baba yako. Hizi tumesema maana ni shangazi yako na ni jamii yako. Usifungue uchi wa ndugu wa kiume wa baba yako kwa kumwendea bibi yake. Sasa tunaambiwa kwamba usifungue uchi wa ndugu wa kiume wa baba yako kwa kumwendea bibi yake, kwa maana huyo ni shangazi yako. Sasa kama uko na ndugu ya baba yako ako na bibi, tunaambiwa kwamba tujiepushe nao kabisa, kwa maana huyo ni shangazi, usijihusishe na yeye. Pia tunaambiwa kwamba usifungue uchi wa msichana aliolewa na usifungue uchi wa msichana aliolewa na mvulana uliyemzaa. Sasa kama uko na mtoto ambaye ni mvulana na ameoa, tunaambiwa kwamba usijihusishe katika ngono na huyo bibi ya huyo kijana yako, usijihusishe na yeye. Pia tunaambiwa kwamba kwa sababu huyo ni kijana uliyemzaa, ni sawa na huo ni uchi wako. Pia tunaelezwa kwamba usifungue uchi wa bibi ya ndugu yako. Kama uko na ndugu yako ako na bibi hapo, usifungue uchi wa bibi ya ndugu yako. Sasa hizi ni dhambi, hizi ni dhambi. Tunaambiwa kwamba tusijihusishe. Sasa kama unataka kuwa salama, wewe kama umeoa na umeshafanya utafiti, kaa tu na huyo ambaye umemuoa, kwa sababu ukijihusisha na hao watu wengine zitakuletea madhara zaidi, zitaweza kukuletea shida mbalimbali katika maisha. Na jinsi sisi wote tunavyoishi, tunataka kuishi maisha mazuri, tunataka kuishi maisha yenye furaha, tunataka kuishi maisha ambayo unafurahia kila siku. Lakini ukijihusisha katika ngono ya aina hizi ambayo ni dhambi, na ni dhambi ambayo ni kitu ambayo inachukua muda mfupi, lakini madhara yake ni makubwa zaidi katika dunia ya kiroho, na inaweza kukuangamiza na kukuletea shida mbalimbali, hata wewe kukosa kuweza kufaulu katika juhudi zako, katika kazi yako, katika maisha yako, katika kila jambo ambalo unataka kufanya. Sasa tunaambiwa kwamba tusiweze kujihusisha katika uhusiano au ngono wa aina hii. Usifungue uchi wa mwanamke pamoja na msichana aliyezaliwa na yeye. Sasa pengine unaweza pata mwanamke amekupenda na ako na msichana ambaye alimzaa kitambo, na wao wote wanasema eti wanakupenda. Mungu amekataza ya kwamba usifungue uchi wa mwanamke pamoja na uchi wa msichana aliyezaliwa na yeye. Usifungue uchi kwa kuwa wao ni jamii yake. Sasa huo ni jamii moja. Sasa tunaambiwa kwamba ukishajihusisha na mtu mmoja, usijihusishe na hiyo jamii tena. Usijihusishe na hiyo jamii tena. Sasa usiweze kujihusisha na ngono ama uhusiano na mwanamke na pia unajihusisha na msichana aliyezaliwa na yeye. Usifanye makosa kama hiyo.
Ni uchafu mbele ya Mungu, kwa maana wako katika jamii moja. Pia tukiendelea tunaambiwa kwamba usichukue bibi yako pia pamoja na dada yake. Sasa kama uko na bibi ambaye amependana na dada yake, tunakatazwa ya kwamba usichukue bibi yako pia pamoja na dada yake kumkasirisha, kuwafungua uchi pamoja wakiwa pamoja katika maisha yake. Sasa tunaambiwa kwamba kama uko na bibi, tunakatazwa tusifanye nini? Tusiweze kujihusisha katika uhusiano wa ngono, kuwafungua uchi pamoja, kuwafungua uchi pamoja. Sasa hizi ndio amri ambazo tunaelezwa tusiwe tunajihusisha katika mambo haya, tusiwe tunajihusisha katika mambo haya. Sasa kupata maelezo zaidi, tunaambiwa kwamba wewe, kama wewe ni yule ambaye unajihusisha, kama wewe ni yule ambaye unajihusisha na mambo kama haya, yanaweza kukuletea madhara mbalimbali, yanaweza kukuletea madhara mbalimbali. Na tumeelezwa hapo mwisho ya kwamba pia usichukue mwanamke na kujihusisha na dada yake pamoja, ama unamweka pamoja na dada yake, unamfungua uchi pamoja, kwa maana haistahili. Sasa tunakatazwa tusifanye jambo hili katika maisha yake yote, tusijihusishe kabisa katika jambo hili, tusijihusishe katika mambo haya. Sasa haya ndio tunaweza kupata siku hii ya leo. Haya tu ni maendelezo kuhusu amri hizi, tuweze kuweza kutia maanani, kwa maana tunaona yule Amnon ambaye alikuwa mwana wake Daudi aliweza kujihusisha katika dhambi hii. Alijihusisha katika dhambi hii kwa kumwendea dada yake na akaweza kulala na yeye, na ilisababisha kifo chake. Tusijihusishe katika mambo haya, tuweze kuzingatia na tuweze kufuata amri zake YEHOVAH, tuweze kufuata amri zake YEHOVAH. Asanteni nyote kwa kuweza kutizama video hii. Asanteni nyote mlioweza kutizama video hii. Video hii tumeweza kupitia siku hii ya leo, tumeweza kupitia wale wanyama ambao hatustahili kuwala, na tumepitia wanyama kadha wa kadha. Pia tumepitia kuhusu ngono. Sasa kuhusu ngono tumepitia kwamba tusijihusishe na watu katika jamii yetu, tujiepushe kabisa na wanyama, pia tuweze kufuatilia yale ambayo tumeelezwa. Asanteni nyote kwa kutizama, kuweni na wakati mwema.